Mpendwa wangu unayenitazama kupitia Sibuka TV pamoja na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha kukusalimu siku wa leo katika jina zuri takatifu la Yesu Kristo. Ninapenda nikukaribishe tena kwenye kipindi cha neno la habari njema usiku wa leo. Tunapoenda kuanza, hebu funika macho yako tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki sana usiku wa leo. Ninasema asante kwa wema wako na uaminifu wako. Asante kutupa fursa nyingine kwa siku ya leo kusikiliza neno lako kabla hatujaenda kupumzika. Neno lako ni uzima, ni uhai, ni afya ya kiroho, kimwili na ni mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Sema nasi Bwana, sema nasi kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 9 kuanzia mstari wa 28 hadi wa 36. Luka mlango wa 9 mstari wa 28 hadi ule wa 36. Nasoma katika jina la Yesu. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakakotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Mstari wa 32, 33. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake, nao wakanyamaza, wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu unayenisikiliza kupitia Lindi FM na unayenitazama kupitia Sibuka TV, usiku wa leo nina somo linalosema uzuri wa maombi. Nina somo linalosema uzuri wa maombi. Kuomba au maombi ni moja ya mambo muhimu sana kwa Mkristo mkamilifu aliyeamua kwenda mbinguni. Neno maombi au kuomba ni moja ya mambo muhimu sana. Kama kuna mambo matano muhimu katika maisha ya Mkristo, basi mambo hayo mojawapo ni maombi. Ningependa kukutajia hayo mambo matano muhimu. Jambo la kwanza kwa Mkristo wa kweli, kwa mtu aliyeokoka, jambo la kwanza akishampokea Yesu Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, jambo la kwanza Mkristo au mtu aliyeamua kumfuata Kristo huwa anatakiwa aishi maisha matakatifu. Tunaposoma katika Biblia, hata wote waliokuwa wanakutana na Yesu, Yesu anawaponya, Yesu anawafungua katika dhiki zao. Baada ya kuwa amewafungua, alikuwa anawaambia jambo moja: Angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, isije likakupata jambo lililo kubwa kuliko hilo ulilokuwa nalo. Kwa hiyo mambo muhimu ya mwanzo kwa Mkristo wa kweli aliyekubali kumfuata Yesu Kristo, jambo la kwanza ni lazima aishi maisha matakatifu. Mtu akiokoka, akimpokea Yesu Kristo, harudi tena maisha yake ya kale. Jambo la kwanza anaanza kuishi maisha matakatifu. Jambo la pili, ili mtu huyu aukulie wokovu, ni lazima aanze kusoma neno la Mungu, alitafakari neno la Mungu, alitunze neno la Mungu na aliishi neno la Mungu. Tunaposoma katika kitabu cha Yohana ile 8:31 mpaka 32, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Kwa lugha rahisi, wale Wayahudi waliompokea. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kama mkikaa katika neno langu, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkikaa katika kweli, mkikaa katika neno la Mungu na kulishika na kulitenda. Lakini jambo lingine la tatu kwa mtu ambaye ameokoka analopaswa kulitenda, ni lazima mtu huyu aanze kuomba, aanze kuwa na mawasiliano na Mungu wake, aanze kupeleka hoja zake kwa Mungu. Biblia inasema katika ile Wafilipi 4 mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Anaendelea mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukuonyesha mambo muhimu ili tunapoendelea na somo letu la maombi uweze kuelewa. Nazungumza mambo muhimu matano ya kwanza ya mtu akishaokoka anavyopaswa kuyafanya. Nimesema jambo la tatu ni lazima mtu huyu aanze kuomba Mungu, aanze kuwa na mawasiliano na Mungu, aanze kutafuta uso wa Mungu. Maana katika ile Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne kwa mtu akishaokoka, jambo la nne Biblia inasema ya kwamba asiache kukusanyika pamoja na wale watakatifu waliookoka, waliomgeukia Yesu Kristo, ili aendelee na wokovu. Mtu anawiwa asiache kukusanyika pamoja na waliookoka. Hebu ngoja nikusomee kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 na ule mstari mmoja wa 41 na 42 kuonyesha ya kwamba watu wanapookoka wanawiwa wawe wapi. Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 mstari wa 41 na 42 pia nasema hivi: nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika. Unaona, yani walikuwa wanakusanyika, na katika kumega mkate na katika kusali. Hili ni jambo la nne muhimu. Najaribu kuyataja tu ili kusudi nitakapokuwa naendelea na somo la maombi uweze kunielewa ninataka kusema nini usiku wa leo. Hapa tunaona walipokuwa wakiongezeka walianza kuwa na ushirika katika kudumu katika mafundisho, katika kumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo ina maana kwamba walikusanyika pamoja. Kama tungesoma kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10 na mstari wa 25 anasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane, muhimizane, Kwa kadri muhimizane katika imani, kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Labda nao nisome kwa maana ya kukusaidia ninapoweka msingi wa mafundisho yangu usiku wa leo. Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 10 na ule mstari 1 wa 25. Anasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo makuu ya mwanzo. Baada ya mtu kuokoka, anapaswa aanze kufanya nini? Kwa hiyo siku leo ninapokuwa naenda kuzungumza juu ya uzuri wa maombi au neno kuomba, uzuri wake ni nini? Maombi ni moja ya mambo muhimu matano ya kwanza baada ya mtu kuokoka anayopaswa kuyafanya. Jambo la tano, lazima mtu huyu awe mtoaji. Anze anapokuwa anaenda kuabudu pamoja na wenzake waliookoka, lazima awe ni mtu anayemtolea Mungu sadaka na zaka na michango kwa kadri watakavyokubaliana pale katika kanisa la Mungu. Biblia inasema msitokee mbele za Mungu mkiwa mikono mitupu, bali kila mtu kwa kadri ya baraka ile ambayo Mungu amempa atoe anavyoweza. Kama ungesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 16 na mstari wa 17, ukianzia wa 16 anaeleza hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa matano ambayo mtu anapaswa kuyafanya mara anapookoka. Nimesema jambo la kwanza, mtu anapookoka ni lazima aishi maisha matakatifu. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 2 na mstari wa 6 inasema kwamba yeye asemaye anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe kama yeye alivyoenenda. Sasa Kristo alipokuwepo duniani alienenda katika maisha ya kumpendeza Mungu, aliishi maisha matakatifu siku zote. Hakumchukiza Mungu, hakumhuzunisha Mungu katika maisha yake. Mwanzo kabisa unaposoma kitabu cha Luka ule mlango wa 2 na ule mstari wa 52 anasema, naye yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Kristo maisha yake aliyoishi humu duniani aliishi maisha matakatifu. Na mtu anapookoka, kitu cha kwanza anapaswa aishi maisha matakatifu. Jambo la pili nimesema ni lazima mtu huyu aanze kusoma neno la Mungu, alitafakari neno la Mungu, alitunze neno la Mungu na alitende neno la Mungu. Aliishi. Aliishi. Alitafakari. Biblia inasema katika ile kitabu cha Yohana 8:31 na 32. Biblia inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Lakini jambo la tatu, ili mtu akue anapokuwa ameokoka, jambo la tatu, mtu huyu lazima aanze kuomba. Aanze kuomba, aanze kuwa na mahusiano na Mungu wake. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5:16 mpaka 18, anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Huo mstari wa 17, Thesalonike wa kwanza 5:17. Ombeni bila kukoma. Kwa hiyo mtu anapookoka anapaswa aombe, aanze kuomba. Na jambo la tano nimesema, la nne nimesema asiache kukusanyika pamoja na watakatifu. Biblia inasema tukaangaliane si kwa sisi Na kuhimizana kwa kila tendo jema, kwa kila kazi njema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane, mwelekezane kwa kadri muonavyo kuwa siku ile inakaribia. Lakini jambo la tano ni mtu huyu asiache kutoa sadaka zake, zaka zake, michango katika kanisa la Mungu mahala anapoabudu. Sasa usiku wa leo tunaenda kuzungumza juu ya jambo mojawapo ya haya mambo matano muhimu. Nimesema ni kuomba, na katika kuomba nataka nizungumze uzuri wa kumwomba Mungu au uzuri wa maombi. Ndio somo letu katika kitabu tulichosoma hii Luka mlango wa 9 na mstari wa 8, amini mstari wa 28 mpaka wa 36. Tunaona Biblia inasema baada ya hayo yapi? Najua Yesu alikuwa kule Kaisaria Filipi. Alipokuwa kule aliwauliza watu, hivi watu huninena mimi kuwa ni nani? Wengine wakamwambia wewe ni, wengine wanasema wewe ni kama Elia, ni kama Yeremia au mmojawapo wa wale manabii. Yesu akamwambia, na ninyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Petro akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia Petro, nyama na damu havikukufunulia haya, bali Mungu, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na katika hiki ulichokiri, yani Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anasema nitalijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia anasema baada ya hapo sasa, Yesu baada ya siku 8 Yesu akawachukua wanafunzi wake, akamchukua Petro, akamchukua Yakobo, akamchukua Yohana, wakaenda katika mlima mtakatifu. Ule mlima upo mpaka leo. Ule mlima unaitwa ni mlima wa ugeuko. Wengine wanasema ni mlima mtakatifu, lakini jina la mlima ule unaitwa Tabori. Bwana Yesu asifiwe. Uko kaskazini kabisa mwa Israeli, katika jimbo la Samaria, siku zile. Kwa hiyo Yesu akawachukua wanafunzi wake akawapeleka kule, na walikuwa ni Yesu mwenyewe, wana wa Zebedayo hao wawili na Petro. Tunapoanza kutafakari kwa nini Yesu aliwachukua hawa watatu tu, yeye akawa wanne. Ukitafakari sana, Petro, Yohana na Yakobo walikuwa ni watu ambao walikuwa karibu sana na Kristo. Walikuwa ni watu ambao walimpenda sana Yesu. Ni kweli Yesu aliwapenda wanafunzi wake wote 12, lakini Petro alikuwa mstari wa mbele. Kila kitu alikuwa mstari wa mbele. Hawa wana wa Zebedayo na wenyewe walikuwa moto, walikuwa karibu sana na Yesu. Kwa hiyo Yesu aliona juhudi yao, aliona namna walivyompenda, akawapenda, akawa karibu nao zaidi ya wengine. Tena huyu Yohana mara nyingi alikaa kifuani mwa Yesu. Unaweza ukaja ukaona wakati ule katika ile karamu ya mwisho Yesu alipokuwa anahuzunika na kusikitika, anamwambia jamani, moja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakawa wanamwashiria Yohana akiwa kifuani mwa Yesu, anamwambia uliza basi ni nani? Yesu akamwambia yule nitakayemtolea tonge la ugali, tonge nitakalompa chakula, huyo ndiye atakayenisaliti. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa unayenitazama, usije ikawa Yesu anakulisha neno lake, Yesu anakujaza Roho wake Mtakatifu, Yesu anasema na wewe, Yesu anakufundisha, Yesu anakuponya, Yesu anakutunza, alafu badala ya kumtukuza ukamsaliti. Ni jambo baya sana. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Yesu akawachukua wanafunzi wakaenda katika mlima huu mrefu. Kwa neema ya Mungu ule mlima ninaufahamu, hata ninapoongea ninakumbuka namna tulivyopanda katika ule mlima, tulivyoenda kuhiji huko Israeli miaka 2005, 2006, tulienda kule Namshukuru Mungu, nilienda Israeli karibu mara tatu. Bwana alinipa neema wakati huo. Ni vizuri sana ukipata fedha, ukipata uwezo, si vibaya kutembelea hiyo nchi takatifu, uone yale maeneo ambayo mwana wa Mungu alitembea kwa miguu yake akiwa hapa duniani kutimiza kazi njema ambayo Mungu alimleta kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri sana. Nakumbuka siku moja tulipokuwa tunavuka, tunapita kwenye bahari ya Galilaya, tunatoka ng'ambo hii tunaenda ng'ambo nyingine. Tulipokuwa pale, mtu mmoja akasema, maji haya yanamjua Kristo, maji haya yalimtii Kristo, maji haya yalisikia sauti ya Kristo. Ni kweli, inawezekana maji ya siku zile yamepita, lakini ndio bahari yenyewe. Ukienda kule unajisikia vizuri. Hata ukiwa Yerusalemu, nataka nikuambie, ukiwa Yerusalemu unajisikia vizuri, moyo wako unafunguka. Ni kweli, hata ukiwa unaomba, ukiwa kwako Geita, ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Mbeya, ukiwa Dodoma, nikiwa hapa Sengerema Migombani, ni kweli, kwa sababu nina maisha matakatifu, ninapoomba Mungu ananisikia. Lakini nataka nikuambie, anga la mji wa Jerusalem sio anga la kawaida. Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu mpendwa, ukipiga magoti tu unasikia uwepo wa Mungu, unasikia kufunguka, yaani unaona maombi ni mepesi. Ukianza kusifu, ukianza kuabudu, yaani unaona anga ni jepesi. Ni kweli ile nchi ni takatifu. Ndio maana ukibahatika unapoenda kuhiji kule, unaweza ukapata kampuni nzuri ya kitalii na wahudumu wake wakawa ni watu ambao ni wacha Mungu. Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza tulipofika pale Yerusalemu, tukatoka katika ule uwanja waziri wao mkuu pale Tel Aviv, waziri wao mkuu wa zamani Ben Gurion. Mtu mmoja akasema walipokuwa wanatupokea katika lile gari la lililotuchukua kutupeleka tulikoandaliwa mahala pa kufikia, akasema sasa hivi uko katika nchi takatifu, kwa hiyo lazima mavazi yako yawe ni mavazi ya heshima, maana you are in a holy land. You are in a holy land. You have to be holy like the land itself. No? Yaani akatuambia hivyo, nikamshukuru Mungu. Nikasema kama huyu mtu japo anafanya biashara ya utalii anasema hii ni nchi takatifu, je, mimi Wawa niliokoka nachukuliaje? Nachukuliaje hii nchi? Nalichukuliaje taifa la Israeli? Nachukuliaje nchi ambayo Bwana Yesu alitembea akitimiza kazi njema ya ukombozi wa ulimwengu kupitia hii nchi? Naionaje Israeli? Naonaje hii nchi nayoikanyaga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikirudi kwenye somo, na uona ule mlima uko mita 900 kutoka usawa wa bahari. Uko mita 900 kutoka usawa wa bahari. Na nakumbuka tulivyopanda, kuna kona 24. Magari ya kule ni magari imara, mnapinda, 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 mnapinda mpaka mnafika juu. Tunamshukuru Mungu kwa wale waliotutangulia, maana kila eneo muhimu alilotembea Kristo akiwa duniani wameliwekea alama. Wameliwekea alama. Wanasema hapa ni mahala ambapo Mariamu alitokewa na malaika Gabrieli. Mahala hapa mkienda kwenye bustani ya Gethsemane, mahala hapa inasadikika Yesu alipiga magoti hapa, aliwacha wanafunzi wake kama hapa. Kwa hiyo wameweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Tabori, ule mlima wa ugeuko tuliuona. Sasa usiku wa leo nataka nikuambie uzuri wa maombi. Nataka nikuambie kuna uzuri katika kuomba. Wewe unayeogopa maombi, hebu nisikilize usiku wa leo. Kuna uzuri katika maombi. Yaani sina lugha ya kusema, kuna uzuri katika maombi au kuna uzuri katika kumwomba Mungu.
Au kuna faida katika kumwomba Mungu. Faida. Kuna faida njema katika kumwomba Mungu. Na somo letu siku ya leo ni uzuri wa maombi. Kabla sijasema uzuri wa maombi, kuna mambo makubwa matatu ambayo huwa ni kizungumkuti kwa watu waliookoka, ambayo huwa mambo haya huwa ni changamoto. Pamoja na mambo mengine yote ya kiroho huwa yanaweza yakamsumbua mtu, lakini nataka nikuambie kuna mambo matatu makubwa ambayo huwa ni kizungumkuti kwa mtu aliyeokoka. Jambo la kwanza ni kuishi maisha matakatifu. Utakatifu unapoutaja kwa watu, watu wengi unakuta wanaguna. Watu wengi hawaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo utakatifu ni kitu kigumu kwa watu wengi. Ukizungumza unaweza ukawa mtakatifu dunia, mtu anasema haiwezekani, labda baada ya kufa. Nataka nikuambie pia, nasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora. Jambo la pili ambalo ni gumu kwa watu kilitaja ni maombi, kufunga na kuomba. Nakumbuka mwaka jana na mwaka ule mwingine katika kanisa letu tulipokuwa tunakuwa na maombi sana, mnajua tulikopita. Baba yetu anapotuambia sasa tunafunga mwezi mzima mara siku 40, watu wakasema hawa viongozi wa hili kanisa wana allergy na maombi. Yaani maombi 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 ni nini? Bwana Yesu alishamaliza. Tena kuna imani zinasema hakuna mambo ya kufunga na kuomba. Yesu alishakufa pale msalabani. Ndugu zangu, pamoja na Yesu kufa pale msalabani, anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Biblia inasema tafuteni nanyi mtapata, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Biblia inasema jitahidini kuingia mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Kwa hiyo kuomba ni muhimu. Swala la maombi mara nyingi watu wanalikwepa. Kwa hiyo unapotaja mambo matatu magumu au yanayowapa watu changamoto, maisha ya utakatifu, maisha ya maombi, mara nyingi watu wanakwepa. Alafu jambo la tatu, kutoa. Kutoa kwa uaminifu, kutoa sadaka za ibada kwa uzuri, kwa uaminifu, kutoa zaka, kutoa michango kwenye machangizo. Unakuta watu wanaona ni jambo gumu. Yule kijana tajiri alimwendea Kristo akasema, Bwana, yanipasa nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, wazijua amri: usiue, usiibe, usizini, waheshimu baba yako na kadhalika na kadhalika. Akasema hayo yote nimeyashika tangu nikiwa mdogo. Yesu akamwambia ukauze basi. Biblia inasema Yesu akampenda. Kila akamwambia ukauze vyote wape maskini, kisha njoo nifuate. Yule mtu aliondoka kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo swala la utoaji ni moja ya mambo magumu miongoni mwa Wakristo wa leo. Lakini nataka nikwambie, kila aliyeokoka anajua vitu vyote vinatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayetupa. Kwa hiyo anapookoka Bwana anamjalia neema, anampa neema ya kutoa, akijua ya kwamba nalipata kwa Mungu, narudisha kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaporudi kwenye maombi, uzuri wa maombi. Katika somo hili nimeshangaa sana. Biblia inasema baada ya maneno hayo yapata siku 8 aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Sikiliza, ikawa katika kuomba, ikawa katika kuomba au kusali, sura ya uso wake, sura ya Kristo iligeuka na mavazi yake yakawa meupe. Marko anasema hayuko dobi awezaye kuyafanya meupe kwa namna yalivyokuwa. Unajua Luka hapa anasimulia. Luka alikuwa ni Myunani, ni mmoja wa mwandishi pekee mataifa asiye Mwisraeli aliyeandika Biblia. Waandishi wengine, wataalamu wa Biblia wanasema wako waandishi 40. Sasa Luka Ni mataifa pekee aliyepata neema ya kuandika Biblia. Amini, kuandika neno la moja ya vitabu katika Biblia, kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Na bahati nzuri Luka alikuwa ni msomi, alitafiti, alichunguza. Anasema na aliamua kufanya kuchunguza kwa taratibu na kwa utaratibu na kukuandikia wewe mpendwa mtukufu Theofilo. Theofilo maana yake mtu anayempenda Mungu. Kwa hiyo Luka aliamua afanye uchunguzi, akaandika Injili ya Luka na hata Matendo ya Mitume baada ya kuchunguza. Luka alikutana na Paulo kule Rumi, wakaanza kufanya kazi, na hata baada ya baadhi ya safari za Injili walikuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoandika maneno haya ni baada ya kufanya utafiti. Kwa hiyo alizungumza. Unajua aliandika juu ya maisha ya Yesu Kristo, huduma yake, mafundisho yake, kufa kwake, kufufuka kwake na kupaa kwake, tangu kuzaliwa kwake. Luka alitafiti, alifanya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maneno haya inatupa changamoto hata sisi watumishi wa Mungu, sisi wahubiri, ni vizuri kuchunguza Biblia, kusoma historia yake vizuri. Kama ni kuzaliwa kwa Yesu, ni vizuri ukachambua maandiko yanayohusu kuzaliwa kwa Yesu, ili unapofundisha uweze kuwafundisha watu vizuri. Kwa hiyo Luka anaposema ikawa katika kusali, Yesu alipokuwa anasali na kina Petro, kuna jambo la ajabu sana, kuna jambo zuri lililotokea, ndio ambalo nataka nikufundishe usiku wa leo. Kuna uzuri katika kuomba. Jambo la kwanza, sura ya Kristo ilibadilika na mavazi yake yakawa meupe. Utukufu wa Bwana ukashuka mahala pale. Haleluya! Kwa hiyo jambo hili lilitokea wakiwa katika maombi. Hii inatufundisha kumbe maombi ni mazuri, kumbe kuna uzuri katika kumwomba Mungu. Mimi Wawa na wewe mpendwa unayenisikiliza, tukichukua hatua ya kumwomba Mungu, tunapoenda mbele za Mungu, maisha yetu haya, nia zetu, mawazo yetu, fikra zetu, tukiwa mbele za Bwana katika maombi, lazima Bwana anatubadilisha, Bwana anatugeuza, Bwana anatubadilisha. Yaani utu wetu wa ndani unauhuishwa. Tunapokuwa tunasema na Bwana, utukufu wa Mungu unashuka, mamlaka ya Mungu yanashuka katika kuomba kwetu, katika kunena kwetu. Tunapokuwa tunaomba katika akili na katika roho, nguvu ya Mungu inashuka. Tunabadilishwa nia zetu, mawazo yetu, fikra zetu na hata utendaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Korinto ule mlango wa 15 na mstari wa 49. Ngoja nikusomee kidogo. Waraka wa kwanza wa Korinto ule mlango wa 15 na mstari mmoja wa 49. Biblia inasema hivi: na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Japo hapa inazungumza juu ya mili mipya, lakini katika maisha haya pia, kwa kadri tunavyosogea mbele za Bwana na kumomba Mungu, tunachukua sura ya Kristo. Yaani hii sura yetu ya nje, mawazo yetu ya nje, Bwana anayabadilisha, Bwana anayageuza. Tunaposoma katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 29 na wa 30, utasoma kwa wakati wako. Kutoka 34 29 na 30, Biblia inasema kila wakati Musa alipokuwepo mbele za Bwana, alipoenda mlimani kuomba mbele za Bwana na kuzungumza na Mungu. Unajua mazungumzo ni kusema na Mungu na Mungu kusema na sisi. Haleluya. Biblia inasema Musa alipokuwa anatoka kule, sura yake iligeuka, iling'aa, mpaka Haruni na Waisraeli waliogopa kumwangalia. Ilikuwa ni lazima Musa aweke leso, aweke kitu kwenye uso wake ili kusudi waweze kumsogelea. Maana yake alitoka kwenye uwepo wa Mungu.
Kwa hiyo kuna uzuri katika maombi. Uzuri mmojawapo ni kwamba sura zetu zinabadilishwa, sura yetu ya ndani, mawazo yetu, fikra zetu. Unaenda ukiwa umechoka, lakini ukiwa kwenye maombi unasikia nguvu, unasikia kutiwa nguvu upya, unasikia kuchemka, unasikia umebadilishwa. Ulikuwa na moyo wa mashaka, moyo wa huzuni, unapoenda kwenye maombi, unapoomba, unatoka kule ukiwa umejaa, ukiwa umefurika. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilishwa. Kwa hiyo humo kwenye maombi sura ya Kristo ilibadilika, iling'aa, uso wake ulibadilika, mavazi yake yalibadilika, yakawa yanametameta. Kwa hiyo katika maombi tunabadilishwa, tunageuzwa. Jambo la pili ambalo lilitokea, ninaposoma katika Biblia hii utaona mambo makubwa ambayo ulikuwa huyajui. Wakiwa kwenye maombi, jambo la pili lililowatokea ambalo akina Petro aliliona live pamoja na Yakobo na Yohana. Biblia inasema walitokewa na Musa na Eliya. Hawa Musa na Eliya wakawa wanazungumza na Yesu, lakini walichokizungumza, walizungumza juu ya mateso ya Kristo, juu ya kazi ya ukombozi ambayo Kristo alikuwa anaenda kuifanya kule Yerusalemu. Maana alipotoka huko kaskazini huko alinyoka moja kwa moja kwa ajili ya kukamilisha kazi ya ukombozi aliyokuja kuifanya duniani. Kwa hiyo wakiwa mlimani, Musa na Eliya walishuka, wakawa wanaongea na Kristo, wanazungumza juu ya mateso yake na ufufuko wake. Kwa hiyo unajifunza nini? Uzuri wa maombi. Kumbe kwenye maombi tunapata siri za Mungu. Haleluya! Unapata siri za Mungu. Ukiingia kwenye maombi unakutana na Mungu, na kwa sababu unakutana na Mungu, Mungu anasema na wewe. Mungu anakufunulia mambo yaliyopo au hali unayokutana nayo ni kwa sababu gani. Biblia inasema siri za Bwana ziko kwao wamchao. Haleluya! Hilo ni jambo la pili, ni zuri la pili ambalo unaweza ukakutana nalo kwenye maombi. Usipokuwa katika maombi huwezi ukakutana na haya. Haya ambayo yaliwatokea kina Petro yaliwatokea wakiwa kwenye maombi. Jambo la kwanza, sura ya uso wa Kristo iligeuka, mavazi yake yaligeuka. Hii inamaanisha hata na sisi tukiwa kwenye maombi, tukipenda maombi, tutabadilishwa sura zetu za nje mpaka za ndani. Bwana atatugeuza. Mtu ambaye anakaa kwenye maombi, ukikutana naye unaweza ukamwona si mtu wa kawaida. Wakati mwingine ukitoka kwenye maombi ukutana na mtu mwenye pepo, pepo linalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Najua wewe ambaye unaomba unaelewa ninachokizungumza. Ninakusihi mpendwa wangu unayенitazama kupitia Sibuka TV, penda maombi. Kuna uzuri katika maombi. Usitafakari tu kuacha chakula na kufunga. Ndio, ni lazima ujitese. Lazima wakati mwingine ufunge na kuomba, ndio unakutana na mambo kama haya. Lakini ukijizoeza kuwa mtu mwombaji, unaamka asubuhi, unaamka usiku, unaomba kwa muda mrefu, utakutana na mambo makuu ya Mungu. Jambo hilo waliloliona kina Petro walitokewa na Eliya pamoja na Musa. Huo ni uthibitisho pia. Haleluya. Japo Eliya alinyakuliwa na Bwana akufa, lakini tunapata ushahidi kwamba Musa alienda kwa Baba. Roho za watakatifu zinaenda kwa Baba, na Bwana anaweza kuwarudisha katika njia ya ajabu. Bwana akasema nasi kupitia wao. Hao waliona kitu cha ajabu. Napotafakari sana mambo haya, haya mambo hayakuwatokea wanafunzi wengine. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo ule mlango wa 17, Biblia inasema walipokuwa wanashuka kutoka mlimani, Yesu aliwakataza kina Petro na kina Yohana wasiseme maneno haya, maana yalikuwa ni siri. Ngoja nikuonyeshe.
Hiyo ni faida ya kuwa kwenye maombi. Uzuri wa kuwa kwenye maombi, utapata siri mbalimbali ambazo sio wote wanaozipata. Wote tumeokoka, lakini mambo mengine yatakuwa mageni kwako kwa sababu hupendi maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusomee juu ya jambo hilo katika kitabu cha Mathayo 17. Ungeweza kusoma habari hii pia kuanzia mstari wa kwanza, lakini wacha nisome ule mstari wa 6. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Biblia inasema wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Mstari wa 9. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Unaona? Kwa waliona siri. Walipokuwa mlimani walimuona Petro walimuona Musa na Elia katika maono. Waliwaona wakizungumza na Kristo, lakini walizungumza vitu live kwamba unaenda kuteseka 1 2 3. Na ilikuwa ni lazima pia kufanya vile. Ukichunguza sana habari za hizi, unajua Luka anamzungumza Yesu kama mwana wa Mungu, kwamba alikuwa anaona huzuni, alikuwa anaweza kuona uchungu, alikuwa anaweza kulia. Kwa hiyo hata ili huu geuko wake wakiwa mlimani kule na tendo la kutokewa na Elia na Musa wakiwa katika hali ya miili mipya, ilikuwa ni ushahidi kwa Kristo kumtia moyo kwamba huu mwili sio kitu, siku moja atarudi katika hali ya utukufu wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kumtia moyo, kumuonyesha kwamba anaenda kufanya kazi kubwa, lakini asiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la pili, uzuri wa pili, waliona hii siri. Waliona hii siri. Lakini kana kwamba haitoshi, jambo la tatu ambalo nataka nikwambie lilikuwa ni zuri kwao wakiwa kwenye maombi, walisikia sauti. Biblia inasema walipokuwa wana Petro na wenzake wanaona ule utukufu wa Mungu kule mlimani, Petro akaanza kusema, oh Bwana, ni mahala hapa ni pazuri kama nini. Hebu niruhusu nijenge kibanda kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Mara ghafla wingu likawazukia, na wakasikia sauti ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hilo jambo la tatu, hilo jambo la tatu zuri ni kwamba Petro, Yohana na Yakobo walithibitishiwa Yesu ni nani. Kwa mara nyingine walithibitishiwa Yesu ni nani. Ni kweli Yohana Mbatizaji aliwaambia wanafunzi wake na aliwaambia hata watu wakati Yesu anafanya kazi bado na Petro yupo, amini na Petro yupo sawa, Yohana Mbatizaji yupo ameanza kazi, anasema huyu ni mwana wa Mungu aichukuae, tazama mwana wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Petro alishuhudiwa na Roho Mtakatifu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Kristo. Alipokuwa anaambiwa na nini mnanisemaje? Anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro alishuhudiwa, lakini sasa katika maombi anapewa ushahidi kwa sauti. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la tatu kwa uzuri. Usiku wa leo nazungumza na wewe juu ya uzuri wa maombi. Jamani, kuna uzuri katika maombi. Jambo la kwanza, tunabadilishwa sura zetu zinakuwa tofauti. Utu wetu wa ndani, mawazo yetu, fikra zetu tunabadilishwa.
Lakini jambo la pili, uzuri wa pili, tunaona siri. Walitokewa na Eliya pamoja na Musa, siri. Wakawa wanazungumza naye, wanasikia live. Lakini jambo la tatu, walithibitishiwa Yesu ni nani. Halafu wakaambiwa msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo nataka nizungumze juu ya uzuri wa maombi. Mnapokuwa kwenye maombi hutatamani utoke. Ndio maana katika maneno haya Biblia inasema ule mstari wa 33 katika Luka hii 9 mstari wa 33, wakiwa kwenye maombi Petro aliona mambo ya ajabu sana, lakini hakutamani kuondoka pale. Yaani uzuri wa maombi kwamba mnapokuwa kwenye maombi, mahala mnapoombea huwa panafurahisha, huwa panajawa na uwepo wa Mungu kiasi kwamba utamani utoke, kiasi kwamba utamani utoke. Na watu wengi walio na tabia ya kuomba wanaelewa hiki ninachokizungumza. Ukiwa mtu uliyezoelea maombi, mara zote unapoingia kwenye maombi unatamani usitoke. Huwa tunatoka tu kwa sababu ya uhitaji wa kibinadamu au majukumu mengine. Lakini mtu akiwa kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, pamoja na kwamba mwili unaweza ukawa unachoka, lakini ule uwepo wa Mungu huwa ni kitu kinachotia moyo sana. Mtu anatamani asitoke mahala pale. Hebu sikiliza, nianzie 32 katika hii Luka 9:32 mpaka 33 uone jinsi ambavyo wenzetu waliona uzuri. Biblia inasema Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro alimwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya, hali ajui hali asemalo. Bwana Yesu asifiwe. Mahala pengine anasema mahala hapa panatisha kama nini, mahala hapa ni pazuri kama nini. Hili ni jambo la nne, uzuri wa maombi. Lakini jambo uzuri mwingine wa maombi, katika maombi mpendwa wangu, katika maombi mpendwa wangu, tunatiwa nguvu. Huo ndio uzuri wa maombi. Katika maombi tunatiwa nguvu. Tukisoma Luka hii mlango wa 22, Luka hii mlango wa 22, naomba nisome maneno haya kukuonyesha kuna uzuri katika maombi. Luka 22 mstari wa 40 hadi ule wa 43. Biblia inasema hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Mstari wa 43, malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi tunatiwa nguvu. Ukitaka kujua uzuri wa maombi ni kwamba pamoja na kwamba kwenye maombi unajinyima, pamoja na kwamba kwenye maombi unatoa muda wako, unatoa nguvu zako, na wakati mwingine unaacha kula au kunywa au kunywa, kula au kunywa, unaacha. Lakini katika maombi Unatiwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo Yesu wakati ule yuko pale kwenye bustani ya Gethsemane anasumbuka kwa sababu alikuwa anaona mateso makuu, alikuwa anaona dhambi za ulimwengu zinamjia, na akawa anaona katika ulimwengu wa roho mijeledi, miiba, kuchomwa kwake mkuki, misumari na kadhalika. Yesu hali kwa sababu alikuwa ni mwanadamu kamili pia, alisikia uzito, alisikia ugumu wake, aliona ugumu wake. Kwa hiyo kama mwanadamu akawa anaomba, kama mwanadamu kamili akawa anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo, bali mapenzi yako yafanyike. Biblia inasema aliomba hivyo mara tatu. Biblia inasema malaika kutoka mbinguni. Huo ndio uzuri wa maombi, malaika kutoka mbinguni. Kumbe tunapokuwa katika maombi, malaika kutoka mbinguni huwa wanashuka kututembelea. Haleluya! Malaika kutoka mbinguni huwa wanashuka kututia nguvu, kutufariji, kutuhekimisha. Unaonaje ukiwa katika maombi, ghafla kwa neema ya Mungu ukifumbua tu macho unaona pale madhabahuni au unaona katikati ya kanisa, labda mko kwenye mkesha usiku, mnaona malaika wa Bwana wanacheza cheza, mnaona malaika wa Bwana wanarukaruka. Kwa kweli ukiwa kwenye maombi ukiona vitu kama hivi, unatiwa nguvu upya katika imani. Kama ulikuwa umekata tamaa, unafurahi. Haleluya! Ukiwa katika maombi unasikia unanyanyuliwa. Unapokuwa na neno unasikia unanyanyuliwa, unainuka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna furaha katika maombi kabisa, huwa kuna furaha. Mambo haya ni siri, kama Yesu alivyosema, kama ambavyo upepo unakotoka uoni na unakoelekea, ndivyo alivyo mtu wa rohoni. Ukiwa katika roho unaelewa ninachokizungumza. Na nakushauri wewe mtu wa Mungu unayenisikiliza, penda maombi. Na wewe ambaye hujaokoka, tamani kuokoka. Mambo haya yatakuwa live kwako, utaona faida ya kuomba. Katika maombi kuna faida. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Siku moja iliwahi kunitokea nikiwa kwenye maombi, nimeomba nikajiona niko kwenye anga za juu, nikawa nasikia sauti nzuri, sauti nzuri kweli, sikutamani kutoka katika hiyo hali. Sauti nzuri, sauti nzuri, nikawa nasikia sauti nzuri, anga za juu. Sasa nikasema niliona nini, lakini nilisikia mwili wangu ukawa, yani nikawa moyoni mwangu nikawa nasikia sauti nzuri live. Nilipokuwa kwenye maombi sikuzikumbuka, lakini nikawa naona ile hali ilivyo njema, inaburudisha. Utatamani ukiwa katika, yani ukipitia katika hali hiyo, unatamani wakati wote uwe hivyo, utashangaa. Kwa hiyo tunapokuwa katika maombi tunatiwa nguvu, tunaimarishwa, tunajengwa upya. Nazungumza na wewe usiku wa leo juu ya uzuri wa maombi. Kuna uzuri wa maombi. Hebu jenga tabia ya kuomba, jenga tabia ya kupenda maombi. Wewe mwenyewe binafsi jijengee tabia ya kuomba. Penda wakati mchungaji anatangaza labda, au askofu wako anaamuru muwe na maombi, labda katika jimbo, katika kanda, wengine kama taifa hivi tunaweza tukaamuriwa. Hebu tusione ni adhabu. Jamani, kuna uzuri katika maombi. Kuna uzuri. Uzuri wa kwanza, tunabadilishwa sura zetu. Sura zetu za kiroho na kimwili zinabadilishwa. Lakini jambo la pili, tunapata siri za Mungu. Jambo la tatu, kuna uthibitisho wa mambo mbalimbali. Hapa wanafunzi hawa Petro na Yohana walithibitishiwa kwamba Yesu ni nani. Lakini jambo la nne, mahala pale walipokuwepo, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana uliwafurahisha.
Mpaka Petro akazungumza mambo ambayo katika hali ya kawaida alikuwa asingaliweza kusema. Akasema, Bwana, ni vizuri uturuhusu mahala hapa tujenge kibanda. Mahala hapa ni pazuri, panapendeza. Niruhusu nijenge kibanda kimoja chako, kimoja cha Eliya, kimoja cha Musa. Biblia inasema alikuwa hajui asemalo. Lakini jambo la tano, tunatiwa nguvu katika maombi. Mpendo wangu, inapofikia mwisho wa somo, nataka nikuambie kuna uzuri katika maombi. Katika siku za leo, mara nyingi watu wanaona ugumu katika maombi. Lakini kupitia neno hili ambalo nimekuletea usiku wa leo, hebu ona faida za maombi. Ona huu uzuri wa maombi nilioutaja. Sura ya uso wa Kristo iligeuka, mavazi yake yalimetameta. Hii inamaanisha hata sisi tunapokuwa mbele za Mungu, utu wetu wa ndani, utu wetu wa nje unabadilishwa. Lakini kama haitoshi, Bwana aliwaleta Musa na Eliya, wakawa wanazungumza juu ya mateso na ufufuko wa Kristo. Kwa kina Petro waliona, walipata siri ya mambo yatakayofanyika, lakini wakathibitishiwa pia, wakasikia sauti katika maombi, huyu akiwa kwenye maombi huko mlimani, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Mungu anamthibitisha Yesu mbele ya kina Petro na Yohana na Yakobo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Lakini jambo lingine, Petro anasema mahala hapa ni pazuri kama nini, nipe ruhusa Kristo nijenge kibanda kimoja chako, cha Eliya na cha Musa. Lakini katika maombi tunatiwa nguvu pia. Kwa kina Petro walitoka kule wakiwa na nguvu. Mungu akutie nguvu wewe ambaye umenisikiliza. Mungu akuinue wewe ambaye umenisikiliza. Jenga tabia ya kumwomba Mungu. Jenga tabia ya kuishi maisha matakatifu na ili uweze kuomba. Kumbuka, Mungu hawasikii, hasikii maombi ya wenye dhambi. Mungu atasikia maombi yako utakapoamua kuokoka na kuacha dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, nimezungumza na watu wako hawa kupitia Sibuka TV na Lindi FM, Radio Lindi FM. Baba, nimezungumza nao juu ya uzuri wa maombi. Tujalie kila mmoja wetu kujenga tabia ya maombi, kuwa waombaji, kuwa waombaji tukiwa watakatifu, ili kusudi tuweze kutana na uzuri wako uliopo kwenye maombi. Asante, nisaidie, nisaidie kanisa lako kuwa watu wa maombi, tusiwe wavivu katika maombi. Barikiwe Mungu wetu na uinuliwe Mungu wetu katika jina la Yesu. Amen.
EAGT.